Katika ishu ambazo pia zinaendelea kule Tanzania ambazo pia zimeingia wiki ya pili sasa, ambazo pia zilikuwa za uchaguzi na pia watu wengi tu zaidi kule Tanzania ambao wanakamatwa ambao ni raia wa Kenya wanaendelea tu kuweza kupata shida kule Tanzania, na pia tu Watanzania wengine ambao pia wameweza kushtakiwa kwa kosa la uhaini. Uhaini tu kama kawaida tunajua hapa nchini Kenya ni treason, na treason basi kule Tanzania unanyongwa na ufungi milele, ni kunyongwa kabisa. Na ni issue ambayo pia imeweza kuwapata Wakenya fulani kule Tanzania ambao pia inasemekana kwamba waliweza kukamatwa kwa kukosa tu vibali vya kukaa kule Tanzania, ikisemekana tu ya kwamba huenda pia waliweza kuhusika katika demonstration ama maandamano ambao pia yalikuwa yanafanyika kule TZ ama 255. Issue ambayo pia inaendelea kuzua reaction nyingi sana pale katika mitandao za kijamii baada tu ya kusemekana zaidi ya Wakenya 50 wameweza tu kuweza kushtakiwa kwa kosa la uhaini ama treason, kitu ambacho pia watu wengi tu zaidi wameweza kumuomba Rais Ruto aweze kuingilia katikati kujaribu kuona kama ataweza kuwaokoa, kwa sababu tuliweza kuona minister wa hapa nchini Kenya Musalia Mudavadi alikuwa tu ameweza kutuma ombi akisema tu ya kwamba Wakenya wako kule waweze kurudishwa tu hapa nchini Kenya, ama waliokamatwa warudishwe hapa nchini Kenya washtakiwe tu na constitution ya Kenya ama sheria ya Kenya. Lakini inasemekana tayari jeshi la Tanzania kule limeweza tu kuweza kuchukua hatua na kuweza kuwawekea kosa la uhaini ama treason, kitu ambacho pia inasemekana tu kama itaweza kupita basi huenda tu wakanyongwa. Ukumbuke sio Wakenya peke yake, kuna baadhi ya Watanzania pia waliweza kukamatwa, wako katika hiyo group ambao pia Wakenya walikamatwa, wakisema tu ya kwamba ni baadhi ambao watu ambao pia waliweza kuinfluence ama waliweza kuhakikisha tu ya kwamba Watanzania wameweza kuenda maandamano katika siku ya uchaguzi na hawakuweza kupiga kura, kitu ambacho pia wameweza kushtakiwa kwa kuweza kuleta vurugu katika nchi ambayo pia siyo yao. Ikisemekana kwamba serikali ya Tanzania imeweza kusema tu ya kwamba haitawaachilia kabisa, atahakikisha kwamba wameweza kutumia sheria ya kule ya kuhakikisha tu ya kwamba wameweza kunyongwa ama treason, ambao pia tunajua vizuri zaidi, issue ambayo pia inaendelea kuzua reaction, na pia Samia Suluhu watu wengi tu zaidi wakiendelea kumuingililia tu pale katika mitandao za kijamii katika uongozi wake ambao pia wameweza kusema tu ya kwamba inaonekana ni dikteta na anatumia mabavu kuweza kuongoza Tanzania, ambao pia tu uchaguzi uliweza kukamilika hivi majuzi, akaweza kuapishwa katika kura milioni 32 million, kitu ambacho pia mpaka sasa hivi watu wanajiuliza akina nani hao waliweza kuenda kupiga kura milioni 32 kule Tanzania, ambao pia walikuwa katika maandamano wakimpinga. Lakini issue ya treason na kunyongwa ni kitu ambacho pia watu wengi tu zaidi wanamwambia kwamba aweze ama asijaribu kuweza kunyonga mtu yoyote kule, akijaribu basi itakuwa vibaya zaidi, na ni issue ambayo pia tunafuatilia katika Udaku 254. Tunaendelea kuupdate kwenye YouTube channel ya kwetu na make sure umesubscribe ili tuendelee kupatia story ambazo zina trend.
Baby wa baby.
Now,
Alafu huyu ni baby.
I mixed the what's it called, Blue Band and
Mafi, Mafi, Muskla.
You know what? Yeah, this is it.